Wa Mungu anayetoa sadaka katika madhabahu iliyo hai, iliyomwabudu Mungu aliyesimamisha misingi ya hii dunia, unayemwabudu Mungu ambaye amekuokoa wewe, amekupa uhai, unapomtolea sadaka, Biblia inasema milango ya mbinguni inafunguliwa. Biblia inasema unajiungamanisha na Mungu. Biblia inasema anaondoa kila kilicho juu yako kilicho kibaya. Amen. Kwa kumtolea Mungu sadaka aliye hai, kila kitu kinakaa vizuri. Upatanisho. Ulikuwa hujapatana na Mungu, ukitoa sadaka unapata upatanisho kwa Mungu. Mambo yako hayaendi, unamwambia Mungu, nakuja kwa sadaka yangu hii, nionekanie. Lakini tofauti sasa, kwa sababu yule mwovu adui ni mjanja, na kwa sababu yule mwovu adui anajua ana wakati ulio mfupi sana wa kuondoka kwenda huko kunakotakiwa. Lakini kwa sababu pia yule mwovu adui anajua, anaijua Biblia, anamwelewa Mungu, maana alikuwa kule kwake, anajua huyu mtu aliyemwamini Mungu akitoa sadaka kwa uaminifu atafunguliwa. Ibilisi ameshajua, anakuruhusu ufanye vitu vingine vyote ukavifanya huko duniani ufanye, lakini sio kumfanyia Mungu. Na ndio maana kila wakati tunaishi wanyonge, kila wakati tunaishi kama watu ambao hatumjui Mungu. Watu wa dunia wanatucheka, walokole ni maskini kila siku. Walokole, siwezi kuokoka. Waangalie walokole kila siku na kagauni kale kale. Waangalie walokole hawajui hata kubadilisha mabenzi. Ile wale wanaokwenda kwa ile miungu wanabadilisha, wanafanya hivi. Kwa nini? Wao ni waaminifu kule. Lakini kumbuka, usije ukaenda, nimesema anayekwenda kule kwa ile miungu anajifarakanisha yeye na Mungu, anajiwekea ukuta kati ya yeye na Mungu aliye hai. Mtolee Mungu kwa sadaka yako, kwa kupenda, kwa moyo wa furaha, moyo wa kuchangamka, kwa imani. Tupo wote? Wangapi wanaelewa? Ni wangapi wanataka Mungu akutane nao katika maisha yao ya kila siku? Ni wangapi? Wana wa Mungu, ngoja nikutie akili. Wiki nzima unapokuwa katika ile wiki nzima, jitahidi kumweka Mungu katika bajeti zako. Alafu ogopa sana siku Mungu akaondoa mkono wake katika baraka anazokupa. Tumeelewana? Siku Mungu akiondoa mkono katika baraka anazotupa. Mungu ametupa mali. Ni nani ambaye anatumia akili zake za kibinadamu kupata mali? Ni matajiri wangapi wana pesa zao lakini wamelala chini? Yaani sio kwamba amelala wamekufa, wengine wameparalyze. Wengine wameambiwa usile nyama, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Kwa nini? Lakini Mungu anasema tutakula mema ya nchi. Wokovu peke yake hautanifanya nitoke. Wokovu peke yake hautanifanya nitoke. Kuwa na wivu wa kumtumikia Mungu kwa mali alizokupatia. Kuwa na wivu wa kumtumikia Mungu kwa mali alizokupa na kwa akili alizokupa za kutafuta utajiri na kwa nguvu alizokupa unakimbizana huku na kule. Nitolee mfano hivi. Unafikiri huyu Mungu sasa akiona moyo wa huyu mama haupendi kutoa, huyu Mungu unafikiri unamfanyaje? Anakufurahia au anahuzunika? Kwa nguvu jamani. Haya, hapa mjaelewa vizuri. Sisi ni wazazi. Huyu mama anakimbia kule na kule kule na kule, mtoto wake ale, mtoto wake aende shule, watoto wakae vizuri, wa kiume awe na pesa ya kupeleka wapi? Alafu yule mtoto akishakuwa mkubwa hamkumbuki mama yake. Mama kiumwa hana nafasi ya kumsaidia mama kumpeleka hospitalini. Huyu mama moyo wake unafanyaje? Sauti kwa nguvu.
Unahuzunika. Sasa alivyovifanya huyu mama kwa mtoto kakaema, au tunavyovifanya sisi wazazi kwa watoto, baadaye vinatuumiza tunapoona kwamba wazazi wetu walijinyima kwa kila kitu ili mimi na wewe tuwe kama hivi tulivyo, alafu hatugeuki kuwatazama wazazi. Wazazi wanacheka eti mimi nataka sauti, bado kabisa. Sasa kama mzazi akihuzunika, vipi Mungu? Vipi Mungu? Ni kwa sababu sisi wazazi tunaoyafanya kwa watoto hatufanani na kile alichokifanya Mungu. Mungu alionyesha mfano kwa moyo wa kupenda na kwa upendo mkubwa, akamtoa mwanaye wa pekee. Kikao mbinguni kilikaa, akasema ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kumwokoa mwanadamu? Fikiria, huyu mwanadamu alianguka katika bustani ya Edeni, alifarakana na Mungu, lakini ule upendo wa Mungu bado uko kwake, uko kwetu sisi. Moyo wake bado unamfikiria huyu mwanadamu, moyo wa Mungu kwa kupenda, wala si kwa kulazimisha. Akamtoa mwanawe wa pekee. Yeye alifanyika kwa mfano, na ndipo anapotuambia na sisi tumpende Mungu. Mungu ametuokoa, Mungu ametuleta mahali hapa pamoja, ametutakasa kwa damu ya mwana wake wa pekee. Alikufa msalabani, akapigwa mijeledi 39, hakuthamanika, alionekana si kitu, lakini ni kwa sababu tu ya mimi na wewe aliona bora aitoe sadaka. Sijui kama unaisoma Biblia vizuri au unaisoma kama kasuku, mimi sielewi. Ukiyasoma na kutafakari mateso ya Yesu, mtoto wako akipigwa na mwalimu viboko vitatu, unakuwa mkali, yaani unakuwa mkali kupita maelezo. Si tunaonaga zile filamu, alipigwa ile mijeledi, alifungwa, akapigwa, wakipiga wakivuta inatoka na nyama, lakini ni kwa sababu ya mimi na wewe. Alitoa sadaka Mungu. Mungu alivumilia, akavumilia, akamtazama mtu mmoja akasema, Mungu aliangalia hivi, hakutaka kumwangalia mwanaye, akavumilia, akasema teseka tu, ninamhitaji Margaret, teseka tu, ninamhitaji sijui nani. Umewaza ni kwa nini Mungu aliamua kutoa sadaka? Ni kwa sababu ya upendo aliyotupenda, ni kwa sababu ya upendo alionipenda. Kwa nini usimtolee Mungu sadaka? Hebu ongea tena. Sema nafsi yangu kwa sauti, nafsi yangu niondolee kelele masikioni mwangu, nafsi yangu kuanzia leo nitamtumikia Mungu kwa mali zangu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuanzia sasa wakisema sadaka, kanisa zima litanyanyuka. Usiponyanyuka nitajua wewe bado hujajua. Unadhani sadaka zinaliwa na watumishi. Ukitaka Mungu akufungue, ukitaka Mungu ajibu haja ya moyo wako, ukitaka Mungu akubariki ulalapo, uamkapo, utembeapo, moyo wako na imani, toa sadaka kwa Mungu. Usinung'unike, usiwe na maswali, moyo wako usikunjamane saa kutoa sadaka. Nao hawa wamezidi. Jamani, sadaka hapa ya nani hii ya nini tunaita ya maendeleo, nao wamezidi. Sadaka ya maendeleo. Leo nimeshika kipaza sauti, nani atalipa hii sadaka? Ashuke Mungu alipe. Si umeme unatumika, si ndio? Wana wa Mungu, wana wa Mungu tupo.
Ya wanadamu hao wanaokuja na mimi nikiwemo, itakuwa na maswali kama hayo. Ndio maana akasema huyu hapa ametoa senti 5, lakini walikuwa Mafarisayo waliotoa mahela, sijui madola, manini manini, hakuwachukulia wale mfano. Akasema huyu aliyetoa senti 5. Yesu hakuitazama senti 5 aliyotoa yule mwanamke, aliutazama moyo wa yule mwanamke. Ulitoa kwa kupenda, ulitoa kwa imani. Lakini wale Mafarisayo wao walitoa wakajionyeshe kwamba nao wana pesa. Ndugu yangu, hata utoe malaki mangapi, ukienda kwa moyo wa namna hiyo, wewe toa tu, lakini baraka hutapata. Haina maana sasa utoe senti 5 tu, hapana. Haina, nataka nikupe mfano kwamba unapotoa Mungu anaangalia moyo. Na ndio maana sasa nimekesa nikasema ukitoa senti 5 alafu mfukoni umeacha 50,000, 20,000, alafu namtolea Mungu shilingi 100, shilingi 1000, we mpendwa wewe, ina maana wewe toka nyumbani wiki nzima tu hujatunza hela kumtolea Mungu inayotakiwa. Unajua kabisa kuna sadaka hapa ya maendeleo. Ukiwa nyumbani mwambie Mungu, sadaka ya maendeleo, naomba unibariki. Kile kinachoenda kufanyika pale kanisani kwa ajili ya maendeleo, Mungu naomba unibariki, na mimi kwangu ukafanye maendeleo ndani ya moyo wangu na katika maisha yangu, unaiweka pembeni. Mungu wangu umenilinda kweli wiki nzima, hii sadaka yangu ya shukrani. Mungu asante, umenilinda mimi na watoto wangu na ndugu zangu, sijasikia chochote. Mungu, kwa sadaka hii ninakushukuru. Unaweka pembeni. Sadaka gani nyingine? Sadaka ya shukrani, si ndio tumesema? Sadaka ya kawaida, si tumesema? Kuna sadaka ya zaka. Nimesema tutaendelea kuongea zaidi. Hapa tunatoa tu kwa utambulisho ili moyo wako ujue sadaka ni kitu gani na kwa nini nitoe sadaka. Haleluya. Nani amenielewa? Ni nani ambaye limemgusa, ametoka, amepata kitu? Nani ambaye moyo wake umefunguka kwa sehemu, amepata kitu? Haleluya, wana wa Mungu. Usichukie katika kumtolea Mungu. Huzunika unapoona unashindwa kumtolea Mungu. Umemwona huyu hapa? Umemwona huyu mama eh? Ndio kabeba hii baraka, si ndio? Mtumishi nakuomba. Basi basi basi. Kama sikuomba. Huyu hapa ana baraka, si ndio? Amezishika katika mkono, nyanyua mkono juu. Tunaona huyu mwana wa Mungu? Amen. Tunaona wote? Ameshika hizi baraka, si ndio eh? Huyu hapa anataka kuzifikia hizi baraka, si ndio eh? Mimi ndio yule jamaa shetani yule. Ninajua kabisa huyu akivuka akinipita mimi hapa, hata kwa kama jinsi alivyo. Nitakachokifanya nitamhubiria kweli kweli. Nitamruhusu afanye mambo mengine yote. Tumeelewana? Yaani nitamruhusu huyu aimbe, aje kanisani akeshe. Oh, haleluya. Halo. Tunamuona huyu mama ameshika nini mkononi? Aha. Tunamuona huyu hapa kushoto kwangu anataka afikie nini? Na mimi hapa ndio yule jamaa, ufalme wa giza. Siko tayari apate hiki kitu, apate hii zawadi, apate hizi baraka, siko tayari. Basi nini nitakachokifanya mimi? Huyu hapa nitamruhusu aimbe, nitamruhusu asali, nitamruhusu afunge, nitamruhusu kila kitu afanye ndani ya Bwana, ndani ya kanisa la Mungu. Lakini katika ile ambayo Biblia, kwa kuwa mimi naijua Biblia, nilikaa kwa Mungu huko, nikashushwa kwa sababu ya kutokutii kwangu, kwa ujeuri wangu, nitafanya huyu na hakikisha kwamba Mungu amesema nitakufungulia milango ya baraka. Ndugu, hutatoa. Na namsemesha sasa, usitoe wewe. Wewe ukitoa ile sadaka ile, si unaona mtoto wako kesho anaenda shule, usitoe. Alafu kile kiatu umekiona pale dukani, kakinunue kile. Ile pesa unataka kuipeleka huko kanisani usitoe. Ndio maana mtu anakuwa na moyo wa kusita sita. Moyo wake unakuwa na sita sita. Afa wewe usitoe bwana, wale watumishi wale anakuruza wewe unayo. Unakuruza wewe? Sina. Usitoe. Dunduliza ununue kuruza. Watoto wake wanaenda shule. Wewe watoto wako wameenda shule vizuri. Tunamsomeshea watoto. Tunamsomeshea. Ibilisi anazungumza hivyo. Kwani Januari, Disemba, mwaka unaisha, yuko vile vile. Kila siku ni yeye kuja kwa kuhani awekewe mikono, hafunguliwi. Lakini Ibilisi akampofusha macho. Neno la Mungu linasema kuna upatanisho, kuna kufunguliwa, kuna kubarikiwa, kuna kuwekwa huru, kuna kila kitu. Lakini Ibilisi kwa sababu anajua, anamhubiria huyu mtu. Tumeelewana? Anamhubiria huyu mtu asitoe. Sasa mwingine ambaye anajua kufanikiwa, mpendwa, njoo. Yule ambaye anajua siri akamshinda shetani. Huyu hapa sasa. Si akamshinda shetani? Akinivuka mimi hapa, anajua zile siri, anapokea baraka. Na yeye umemwona alichokishika. Kwa hiyo ndio maana ndani ya makanisa tunagawanyika. Asanteni wapendwa. Tunagawanyika. Mtu alianza hivi, baadaye amepaa. Alafu sasa baada ya hapo tena shetani tena anakuletea tena maneno, wanajisikia, wanajidai, wanajifanya wana pesa, anatoa toa sijui nini na nini na nini. Sio hivyo. Neno la Mungu linasema fanya bidii kutenda mema. Fanya bidii kutenda mema. Haleluya. Inasema wale wanaofanya bidii katika kutenda mema ndio Mungu ataonekana. Na ndio maana Mungu akatuambia ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Amen. Na nguvu namna gani unauteka? Ni namna ya kuzishinda hila za yule mwovu adui. Ukiweza kumshinda shetani na hila zake, ukasema haiwezekani, nimechoka kusikia sauti yako kila wakati, nimechoka kuishi maisha ninayoishi, ninataka nimjaribu Mungu kwa sababu Mungu kaniambia nijaribuni kwa sadaka zenu. Mungu nataka nikujaribu. Haleluya, haleluya. Hebu tumjaribu Mungu kwa sadaka zetu.